Yale maazimio tuliyoyafanya wakati mkutano wetu wa wanahabari ambao tunafanya kila mwaka kutathmini kwamba wasemaji wa serikali au maafisa mawasiliano kazi zao zinaendaje, sehemu wanazofanyia kazi zikoje, wanakabiliana na changamoto gani. Lakini pia tunapeana mawazo mbalimbali kwa sababu tunaamini kabisa ili tuweze kuwafikia wananchi wanabidi wapate habari ambazo ni sahihi. Kwa ni muhimu kujua ni kwa jinsi gani tunatoa habari ambazo ni sahihi, kwa wakati gani na kwa kutumia mbinu zipi. Kwa hiyo kwa hapo kwa mkoa wa Dodoma tumeanza hizo ziara jana, tunategemea kutembelea karibu taasisi 12 na mpaka sasa hivi tumeshatembelea taasisi 5. Tulikoenda kusema kweli, nichukue fursa hii kuwapongeza wakuu wa taasisi zote na wanahabari na wasemaji wa taasisi hizo kwa sababu kumekuwa na mafanikio makubwa sana. Kumekuwa na watu wameweza kujiongeza zaidi, kumekuwa na improvement kubwa sana. Watu wengi sasa hivi angalau wana mikakati ya mawasiliano katika taasisi zao, kwa sababu bila kuwa na mkakati wa mawasiliano ni sawasawa na kwenda mahali ambapo hupafahamu, huwezi kupotea. Wazungu wanasema if you don't know where you want to go you can't get lost. Kwa kama huna plans huwezi kujua, huwezi kupotea. Kwa hiyo hii mikakati ya mawasiliano imeweza kuwasaidia sana waweze kujua ni nini wanataka kufanya na wakati gani na watumie mbinu zipi. Kwa hiyo kwa sababu wana hiyo mikakati ya mawasiliano inasaidia sana waweze kutekeleza wajibu wao kwa wakati mwafaka na kwa walengwa sahihi kwa kutumia mbinu ambazo ni sahihi. Kwa hiyo tunaendelea na ziara hizi, pia tumepata fursa kuongea na wakuu wa taasisi mbalimbali, ma CEO, wakurugenzi wakuu, nao wakatupa mawazo yao, wakatupa na changamoto ambazo wanakabiliana nazo. Na changamoto kubwa sana ambayo tumeiona mpaka sasa hivi ni rasilimali watu. Taasisi nyingi za kutana na afisa habari mmoja, lakini labda anaripotia taasisi ambayo iko katika nchi nzima. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo tumepeana njia na mipango mkakati wa kukabiliana nazo. Lakini pia tumeona kwamba wengine ni vifaa.
Naitwa Richard Kasuga, nafanya kazi Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kama afisa habari mkuu katika idara ya usambazaji wa teknolojia za utafiti wa kilimo. Leo tumetembelewa na wageni kutoka ofisi ya msemaji mkuu wa serikali na pia chama cha waandishi maafisa habari wa serikali. Tumeweza kujadili mambo mengi kuhusu uboreshaji wa shughuli za mawasiliano kwa umma. Sisi kama TARI tumechukua ushauri na mambo mengi tutayaweka katika mkakati wetu wa mawasiliano. Napenda pia kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wakulima wote na wadau wa kilimo kote Tanzania. Unakuta kwamba kwa sababu TARI ina vituo karibu 18 ambavyo vimesambaa maeneo mbalimbali hapa nchini. Natoa wito kwa wakulima na wadau wote wa kilimo kushirikiana na vituo vya utafiti ili waweze kupata ujuzi na kujipatia teknolojia za uzalishaji na usindikaji wa mazao ya kilimo ili waweze kupata faida kubwa na kujiongezea kipato.